Imeonekana kwa vijana wengi wa kiume wa zama hizi, wengi wakivaa heleni na kusuka nywele, na tabia hiyo imekithiri mpaka kuonekana ni jambo la kawaida katika jamii yetu, mpaka inafikia hatua kama hatatokea wa kuliongelea akashangaa, mbona mtoto wa kiume anavaa heleni? Watu wanamshangaa yeye na kumwambia, mbona hilo ni jambo la kawaida katika jamii yetu? Je, hali hii sheria inaliongeleaje na Mtume anaongeleaje watu wa aina hii?
Kwanza watu wajue ushoga hauwezi kuisha bila ya kuondoa huu ujinga unaoenea kwa kasi wa mtoto wa kiume kuvaa heleni kuita kipuli, wa mtoto wa kiume kusuka nywele kuita fashion. Yaani huyu hawezi kuwa mwanaume kamili, maana kishajitambulisha mbele ya wanaume wenzie kuwa yeye sio mwanaume kamili kwa ule mwonekano wake. Mama yake kasuka fashion, twende msibani, yeye kasuka twende harusini. Sasa mtu ataachaje kutoa jicho lisiloona? Na watu hawa wanaosuka, wanaotoboa masikio tunao humu mitaani kwetu, na hatuwaambii, tunawaacha tu, na wazazi wao wanawaona watoto wao ni wajanja sana. Na wakati Mtume kishasema kujiongelea yeye kuhusu mtu anayefanya mambo hayo, yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtu huyo akoje? Laana nabiyu almutashabihina min arrijali binnisai, amelaani Mtume mwanaume mwenye kujifananisha na wanawake, walmutashabihani minan nisai birrijali, na amelaani mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume. Tusijizime data kama msemavyo, wakati wote tunajua huruma ya Mtume. Kama wewe hauijui, nenda ukasome huu ujinga ukutoke. Na wakati wote tunajua kuwa yeye ndiyo kiombezi siku ya Kiyama. Sasa kiombezi huyu atakuombeaje wakati kwa unayoyafanya yeye mwenyewe anakulaani? Kama tunataka ushoga uishe, basi tukubali kuondoa huu ujinga wa mtoto wa kiume kujifananisha na mama yake, dada yake na shangazi zake, na aanze kujifananisha na babu yake, baba yake na wajomba zake, tena na wao wakiwa na akili timamu. Mkitaka yachukueni, mkiona hayana maana niachieni. Endeleeni tu nyumba nzima kuwa watu wa aina moja, mama, kaka, dada, wote mna waume zenu, ili mfike akhera mmechoka, kama msemavyo, tukifika mbinguni tumechoka. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.